Bali ni mimi tena Director NEXMO3D. Ni siku nyingine tena. Leo nataka tuzungumzie kitu ambacho kinaitwa exposure triangle. Nini maana ya exposure triangle na exposure triangle inadili na nini? Exposure triangle ni setting katika kamera ambayo inakuwa imedili na vitu vitatu ambavyo vinalingana kukamilisha consistency ya picha nzuri. Vitu hivyo ambavyo tukivizungumzia ni ISO, shutter speed and aperture. Tuachane na hivi vyote, ISO, shutter speed and aperture. Exposure triangle ni nini? Tunasema hii ni concept katika photographer ambayo ina describe mahusiano kati ya three keys element setting katika kamera. Hii ndio maana ya exposure triangle, kwamba yenyewe inaonyesha mahusiano kati ya three keys element of katika kamera ambazo ni ISO, shutter speed and aperture. Hiyo ndo triangular exposure triangle. Sasa tunazungumza vitu mbalimbali na hizo element ziko tatu ambazo ni ISO, shutter speed and aperture. Lakini leo tutaanza na aperture. Small f-stop number mfano ya 2.8 hutumika kuleta mwanga katika picha na kurudisha shallow depth of field, na a large f-stop number like tunaweza kusema f-stop ya 16. Ukitumia depth of field kubwa kama ya 16 katika picha inakufanya upate picha ambayo iko on focus, picha ambayo imetulia. Ndo mara nyingi sehemu ambayo ina mwanga mwingi ni vyema kutumia shutter speed aperture kubwa ili kupata picha ambayo ipo katika focus, na sehemu yenye mwanga hafifu ni vyema kutumia aperture ndogo ili kuweza kupata picha yenye consistency nzuri. Hicho ndio all about aperture. Ukiachana na aperture, kuna kitu ambacho kinaitwa shutter speed, na tunavyosema shutter speed yenyewe ni nini? Shutter speed it measures by moment of opening and closing of lens, ile moment ya kufunguka na kufunga kwa lens. Ranks in the camera, shutter remains open to exposure the sensor to the light. Na shutter speed ina measured by seconds. Shutter speed tunazimeasure by seconds, na mara nyingi shutter speed tunaiapply sehemu au kwenye matumizi mbalimbali tukiwa tunafanya production. Mfano tukiwa tuna shoot kitu ambacho kipo kwenye motion au mfano video za wachezaji wakiwa wanacheza mpira na video ya mtu akiwa amekaa amerelax na mtu ambaye anakuwa motion, zinatumika shutter speed tofauti tofauti ili kuweza ku maintain consistency ya picha na kutoa blur blur, kwa sababu kuna muda ukitumia shutter speed sehemu ambayo sio, inaweza kupelekea kupata matokeo ambayo ulikuwa huyahitaji kuyapata. Ndio maana tunasema small shutter speed. Mchezaji akiwa anacheza, ukitumia shutter speed ndogo kumshuti utapata motion blur katika picha yako, lakini ukitumia shutter speed kubwa kushoot kitu ikiwa kwenye motion utapata picha ambayo iko kwenye consistency nzuri. Na shutter speed ni moja ya kipengele cha kukizingatia pale ambapo una shoot kitu ambacho kiko kwenye performance na una shoot kitu ambacho kiko kwenye performance, maana utapokosea kuseti shutter speed kwenye vitu ambavyo vina performance na vitu ambavyo vina performance, uta acquire kitu ambacho ulikuwa ukihitaji. Ukiachana na shutter speed, kuna kitu kinaitwa ISO. ISO is all about light exposure, mwanga ndio kunaitwa ISO. ISO ndogo hutumika sehemu ambayo mfano ISO ya 1.10 inatumika sehemu ambayo tunasema larger ISO mfano ya 100 ni ISO ambayo inaweza inakupa picha nzuri, Picha iliyotulia. Na moja ya ushauri ambao napenda kutumia au kueleza kwamba ISO ya 100, ISO ya 125, ISO ya 100, ISO ya 125 hadi ISO ya 400, ISO ya 500 ni ISO nzuri kutumika sehemu ambayo ina natural light ukilinganisha na ISO ya 3000. ISO ya 3000 ni ISO ambayo sawa inaweza kukupa picha nzuri, picha clean, lakini itaweza kupelekea kupata picha ambayo ina noise. Kwa zingatia kutumia ISO ambayo almost isizidi 320 hadi 300, 320 hadi 400 kama sehemu haihitaji light, na ISO ya 100 hadi 300 hadi 320 ISO ambayo inaweza ika receive light, lakini ISO ya 3000, ISO ya 2000, ISO ya 1000 ni ISO ambayo itakupa picha sawa, lakini by the way, by the time inaweza ikakupa picha ambayo ina noise. Kwa hizi zote tunaita triangular exposure triangle. Unapoenda kushoot hivi vitu vyote vinatokea kwa sababu ukiwa location ni lazima ujue una shoot msanii, msanii yupo kwenye performance, ni lazima uweke shutter speed gani, lazima utumie shutter speed kubwa ili kuweza kupata smooth motion. Na sehemu unayoshoot ni sehemu ambayo ina mwanga mkubwa sana, lazima ujue utumie aperture gani ili kuweza kubalance kupata shot nzuri ambayo ina more focus. Na hiyo hiyo sehemu utachoose wewe utumie ISO ipi, ISO kubwa, ISO ndogo, kulingana na mazingira na sehemu ambayo upo. Ni mimi tena Director NEXMO3D. Usisahau kusubscribe kwenye my YouTube channel ili kuendelea kupata mfululizo wa masomo mbalimbali kupitia channel zangu za mitandao ya kijamii Director NEXMO3D, katika TikTok Director NEXMO3D, Instagram, uwe wa kwanza kupata masomo mbalimbali na ujuzi mbalimbali kuhusu.